Siku nyingine tena tunapokutana katika recap. Recap ni sehemu ambayo tunaangalia vitu ambavyo basically unaweza kuwa unavifahamu, umeshaviona sehemu, ama tumekwisha ijadili kidogo hapa, au umeiona katika Instagram, katika majadiliano, katika mitandao ya kijamii, lakini hapa tunaidiscuss zaidi kutokana na ukubwa wake. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Guys, mambo vipi lakini?
Fresh kabisa, tuko sawa.
Shwari kabisa.
Niko sawa eh?
Yeah.
Sawa, sasa tuanze na ya Diamond Platnumz. Jana ilikuwa ni siku ambayo ameingia location kushoot video mpya ya wimbo na Jux.
Yeah.
Jux kamshirikisha Diamond.
Yeah.
Wakati hatujaanza kuongea nilikuuliza kwamba siku ile ana launch album yake pale Akemi, sikusikia ametaja amemshirikisha Diamond. Ukaniambia alitaja. Alisema kumbe.
Yeah, aliongea na akaeleza kwamba Diamond hajafika pale kutokana na sababu za kifamilia, kwa sababu ilikuwa naye Diamond aje pale siku ya uzinduzi wa album kutokana na kwamba ameshiriki kwenye album.
Oh. Okay. Kuna okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hivyo anasema matatizo ya kifamilia alisababisha ashindwe kuhudhuria ile siku pale Akemi. Yeah.
Okay. Sawa, sasa wameingia mtaani na kushoot video. Sasa hiyo sio story by the way. Story ni jinsi ambavyo Diamond aliondoka ile ni Wasafi HQ kwenda kushoot ile video.
Yeah.
Ule mkwara aliondoka nao pale ofisini na kwenda kule. Aliposti video katika akaunti yake ya Instagram. Hatuwezi post hiyo video, utaona tu screenshot kwa sababu akiweka yeye kwenye akaunti yake yetu itaathirika na video haitaonekana.
Yeah.
Kwa hiyo tutatumia screenshot, so tutakuwa more safe. Kwa hiyo inaonesha alivyokuwa anatoka pale na ulinzi mkali alioondoka nao. Kwanza hawa jamaa ni of course ni bodyguards, walinzi, lakini wamevaa kama askari wa kutuliza ghasia, FFU, Fit Force.
Fanya fujo uone.
Ehe.
Wanaitwa hiyo.
Unaona uvaaji wao, wamevaa zile t-shirts za mikono mirefu nyeusi, na wamevaa suruali za kaki kama zile za polisi, za Fit Force, alafu buti zile, na kuna vile madude ya kuzuia mguuni hapa, magoti, yes, ya na mikanda na nini.
Eh. Kwenye magoti humu. Yeah.
Sasa uliona ile wakati mlango umefunguliwa, jamaa kama wakajipanga hivi.
Kuna mkwara fulani ilipigwa kama sijajua ilikuwaje ile. Yaani kama kuna muda wamejichekecha hivi alafu yani kama wakati Diamond anatoka nje wakawa wanaandaa mazingira kama kuna tukio linaenda kutokea, unaona, lakini kumbe mwisho wa siku ni Chibu anatoka na wao wakaleta hiyo mikwara.
Yeah. Yeah.
Kama mkiangalia zile filamu ambazo unakuta labda ni za labda kigaidi fulani hivi, unakuta labda mheshimiwa wa au mheshimiwa rais wa nchi fulani pengine labda amekuwa mtego wa kupigwa shaba na maadui, basi ule ulinzi ambao anaopewa ndio Mondi alipewa jana, au unaweza kushumu lile begi lilikuwa na mapesa mengi, kwa hiyo sasa wale walinzi walikuwa wanalinda zile pesa zisiibiwe na maadui, jinsi ambavyo walikuwa wamejipanga kumlinda, kumbe ni location tu.
Okay. Sasa kuna ile wametoka nje, magari yamejipanga, bado wako ndani ya geti ya pale ofisini.
Yeah.
Wamejipanga watano kulia, watano kushoto, afu katikati katoka, wanakimbia jamaa wanafuata gari.
Wanafuata gari, yeah.
Yeah. So ame upgrade ulinzi wake.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Na ni rahisi sana kwa watu, kwa sababu ukipita katika comments kuona kwamba amefanya hivi ni kama anataka kumuonesha mwanae ambaye ni Harmonize, ambaye mnakumbuka juzi katika uzinduzi wa TV ya Zamaradi, mkwara alioingia nao.
Zamaradi, yeah.
Yeah.
Yeye alikuwa na bodyguards 8, 4 wamevaa sare zinazofanana na wengine walikuwa na suti.
Mm-hmm.
Sasa leo Diamond kaingia mtaani akiwa na bodyguards 10. So kwa wengi ninavyoona wanavyo comment katika hii post, kwanza mashabiki wengi wa Diamond wamefurahi, wamesema yes,
Yeah. Yeah.
Yeah.
huyu ndo Simba, huu ndo ulinzi, huu, I mean, you got it from your dad.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
Angalia anachoweza kufanya. Na nyinyi mmepata picha kama hiyo?
Yeah, kwanza nilikuwa napita Instagram nimekutana na yule dalali wa Diamond maarufu sana anaitwa Scoba.
Okay.
Yule kaweza kupost ile video kwenye akaunti yake. Inaonekana alilala jana mapema kwa sababu anasema yeye hatumii kilevi, kwa hiyo aliwahi kulala. Kwa hiyo alipishana naye, amekuja kuiona asubuhi.
Okay.
Yaani alivyoiona mwenyewe caption aliyoiandika kwanza kaanza na matusi. Unajua wale ni wale, yani ni dalali afu ni shabiki wa Diamond dam dam.
Okay.
Ameandika akasema, wanasema kwamba ukiwa kama mzazi hutakiwi Mbinu zote mwanao. Yani kama mwalimu hutaki kumfundisha mbinu zote mwanafunzi wako, haumpi kila kitu.
Haumpi kila kitu.
Okay.
Ili siku akizingua unamuonesha kile cha ziada ambacho unacho.
Unacho.
Ndio kitu ambacho amefanya Diamond. Kwa hivyo wengi wameitafsiri hivyo kwamba ameonesha kitu zaidi, kwa sababu unafahamu yeye ndo alianza na style za mabodyguard hapa Tanzania. Na mabodyguard wake walikuwa wanavaa suti na nini kina Mwarabu kipindi kile. Kilichofuata wa vijana wake wote Rayvanny, Lavalava, Harmonize wakawa wanatumia Mbosso na wanatumia mabodyguard hao hao ambao wamevaa suti.
Lava, Mbosso.
Nakumbuka hata Mkwara kwenye ule wa kwenye 707 walikuja wamevaa suti nyeupe na wakawa wanakimbia vile vile.
Na Lavalava alikuwa nao?
Yes,
Alikuwa nao wangapi?
Yeah, Lava pia.
Lavalava ndo alizingua vibaya kwa sababu
Anapotembea sasa anavimba yani.
Lavalava alifika pale, kwani kwa Mkwara aliofika nao Lavalava watu walijua pengine ni Harmonize.
I see. Okay.
Unaelewa?
Alafu naye akachelewa kidogo kushuka.
Naye akawa amekaa kwenye gari anasikilizia hivi, unajua.
Kama dakika 5 hivi.
Sasa baada ya kushuka unajua baada ya kushuka walinzi wakasema kumbe Lavalava.
Clear kwanza.
Sasa unajua
Kumbe Lava Lava.
umeona?
Kama hajafikia hizo level bwana.
Yeah, kama hajafikia hizo level. Sasa yeye alichokifanya sasa hivi kabadilisha, kaachana na wale mabodyguard ambao wanavaa suti kuonesha kwamba yes, mimi ni baba,
I say.
Kama askari.
nimeanzisha, mimi ndo master wa haya mambo.
Wale jamaa wanatisha.
Yeah.
Yes, na nakumbuka wale walinzi alipewa kipindi ameenda Kenya, alipewa walinzi wawili wa namna ile ile
Okay.
Ulovaa nguo za vile.
kama vile walivyovaa. Yani ukiangalia kama unavyo tunasema ni askari ambao watuliza ghasia ama watuliza fujo.
Yeah, FFU.
Na yeye kwa FFU amechukua vile akawavisha wale 10. Angalia sasa ile picha, upate picha wale jamaa walivyovaa kama wanajeshi ukiangalia mambo yao. Kwa hivyo
I say.
Yeah.
ni mkwara mmoja mzito, na naamini hapa amejitoa kule kwa sababu siwezi nikafanya kama unaofanya wewe kijana wangu ama mtoto. Na mimi nionyeshe kwamba ni baba, ni master haya mambo, lazima niweke kitu tofauti.
Yeah.
Na ndio maana wengi wameitafsiri kwa namna hiyo kwamba pengine amefanya vile kujitenganisha tu yeye, aoneshe tofauti yake yeye na Harmonize.
Kama hatuwezi kuwa sawa.
Yeah.
Na kikweli tayari ameshajitofautisha na nahisi sasa hivi kila atakapokuwa anatoka, I mean ile convoy yake itakuwa si ya kitoto.
Yeah. And by the way, nilikwambia kuhusiana na ule mkoba ambao anaubeba.
Yeah, unasikia gharama sana ule.
Angalia ni expensive kwa sababu nimeona rappers wakubwa Marekani, yani inaonekana sasa hivi ndio yani upo kwenye fashion, upo kwenye
Kwenye chati.
Yeah, anautumia.
chart. Yes, marapa wengi wakienda kwenye locations, unajua tena wanapenda kustunt, wanaweka madola manini, wanatembea na mikoba ile. Kwa unakuta mle kajaza madola kibao mle. Kwa hivyo Mondi naye ule mkoba anatembea nao kila kona anavyoenda. Nilimwona kipindi kile anasafiri ameenda Marekani na kina Babu Tale alikuwa nao, na nadhani pengine alinunua kipindi kile, ananunua yale macheni yale, unaona
No, aliununua baadaye kidogo.
Baadaye kidogo.
Niliona sikuwa naununua.
Yeah, kwa hivyo na yeye anajaribu pengine kwenda na mambo yanavyoenda, dunia inaenda wapi, unaona.
Yeah.
Kwa hivyo
Na pengine labda ana mikoba hata mitatu ya vile.
inawezekana.
Anabadilisha tu.
Hebu turudi kwenye ulinzi ule. Pale nje sasa wameshatoka, kuna ile yeye yuko kwenye ile gari yake ya rangi gani ile?
Ile no, sio kijani.
Ile ni kijani ama nini? Ile rangi gani ile?
Ile BMW si amebadilisha rangi, rangi imekuwa kama ya maji bahari fulani.
Maji bahari, maji bahari sio?
Yeah.
Sasa baada ya jamaa kuhakikisha kwamba si wametoka wanakimbia, wengine wakagawana katika gari zingine. Ya kwanza ambayo imetangulia katikati, alafu kuna zingine nyuma. Kuna wengine wakaingia mle kwenye gari ya Diamond ikiwa inaenda, yani iko kwenye speed yani.
Yeah, gari inatembea.
Akafungia akafunga.
Yeah, ile ni kama yani ni kama pia ukifuatilia misafara hata ya viongozi labda rais au nani, mara nyingi anapokuwa anaondoka wale walinzi wanakuwa wanakimbia afu wanapanda kwenye gari kama gari ikiwa inatembea bila kusimama.
Yeah.
So nilichogundua kitu kimoja, kuna wasanii wengi wana walinzi, lakini ambacho nimekiona cha tofauti kwa walinzi wa Mondi, hawa jamaa kama vile wana elimu kubwa sana ya ulinzi. Yaani ambacho nimekiona jinsi ambavyo wanajipanga, unajua zile wanavyomlinda Diamond, na hisi kuna elimu kubwa.
Kulikuwa kuna art fulani nimeona jana.
Yani kuna kitu fulani ambacho kabisa ukiona si cha kawaida. Wengi wanalinda, lakini hao walinzi wa Diamond kuna kitu wamekiongeza. Yaani ukiangalia hapo unaogopa, see huyu jamaa vipi? Kama unakumbuka uliangalia hizi sherehe za muungano za uhuru, ule muda wa makomando, kuna nguo wanakuwa wanavaa. Wale jamaa nao walikuwa vile vile hata miili yao.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia unaweza kusema ni makomando wa jamaa. So ramani yao ilivyo kwenye kumlinda Diamond, kuna elimu fulani hivi ambayo naiona.
Na walipofika location sasa itakuwa Sinza ile, kwa sababu kuna sehemu kama huko kwenye duka la Jux lile, na namuona dada yake katika picha yuko nyuma, au sio?
Yeah. Yeah.
Sasa kabla hawajaanza, unaona jamaa wametawanyika katika ile eneo, kwa sababu watu walijaa. Diamond kila sehemu anaopita lazima watu watajaa, na ukizingatia mkwara Kwenda nao, basi barabara nzima Sinza ile walikuwa wanamfuata. Sasa ile sehemu wametawanyika pale, yani watu wametulizwa, yani hakuna kuleta fujo na nini, na baadaye wakapata nafasi watu kupiga naye selfie kufanyaje, lakini uliona jinsi ambavyo ulinzi ulivyokuwa. Na mwanzoni katikati unaona mashabiki alikuwa kwenye gari anamwambia, "Yeah, that's Pepsi," nini nini.
Yeah.
Yeah.
Kikweli jamaa anaishi kistaa sana, na sasa hivi nadhani tutegemee mambo mengi sana ya ata upgrade vitu vingi sana kutokana na competition ambayo ipo, ambayo actually inamlazimisha kutokuwa kawaida
Na kweli. Yeah. Yeah.
Yeah, kweli.
kwa sababu kuna namna ambayo Harmonize anapita kule kule ambako Diamond alikuwa anapita. Sasa kama muhasisi, ndio maana yule shabiki uliyemsema anasema yes, hautaki kumfundisha mwanao kila kitu, kuna vitu vingine inabidi uvibakize,
Yeah.
Naweka akiba.
naweka akiba, na ameanza kudhihirisha hilo, na pengine tutaona mambo mengi sana, sio tu katika ulinzi, lakini pia labda katika mziki, vitu wanavyofanya, miradi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini kitu ambacho nimejiuliza jana ni kwamba nahisi Diamond sasa hivi ana spend hela nyingi sana kwenye ulinzi, kwa sababu imagine kuwalipa hao walinzi 10 na kila atakapotoka itahitaji awe na ulinzi wa aina hiyo.
Yeah. Kweli.
Just imagine.
Kuna siku tuliongea hapa tukasema kwamba kwa hela ambazo anatengeneza ni nyingi sana.
Kabisa.
Kwa hivyo kama hatatumia vizuri zinaweza zikampa uchizi.
Zitampa stress tena, zitakuwa nyingi
Yes. Kwa hivyo
Yeah.
mno.
naweza nikasema kwamba ni sehemu tu ya kuhakikisha pengine anaenda sawa na utafutaji wake, kwa sababu kama anaingiza kiasi kikubwa kuna haja gani au kuna shida gani yeye kuweza kutoa hela ndefu. Na by the way, mama bodyguard wale wengi wao utakuta labda pengine inategemea analipa shilingi ngapi kwa siku.
Yeah.
Sasa bodyguard kama 10 wale, hata kama wanakula laki laki kwa siku, Diamond anashinda kutoa hiyo milioni 1 kwa bodyguard.
Yeah.
Milioni 1 kwa siku.
Unaweza kaona, yeah.
Kwa sababu sio kila siku anakuwa na ziara. Inatokea labda kwa wiki mara ngapi.
Kwa mfano hatujui analipo shilingi ngapi. Tunatu kwa mfano.
Inatokea.
Yeah.
Yeah, anawapa hela ndefu kwa sababu unajua ile kazi si mchezo, ni changamoto sana.
Lazima watakuwa na kula nzuri.
Nakumbuka juzi wakati Mondi ametoka pale nje, yani kama si kazi ya ziada ya wale walinzi,
Yeah, unaona sasa eh?
ingekuwa ni ngumu.
Yeah. Ilikuwaje by the way? Kuna muda kama alikuwa kama amepanic hivi.
Yeah. Kuna watu ndio walivunja simu.
Ah.
Kuna dogo fulani hivi ni shabiki alitoka mbio kuja kumkumbatia Diamond.
Yeah.
So wale walinzi wakawa wanamzuia zuia hivi nini. Kuna mashabiki wengine hawaelewi, yani yuko radhi afe.
Yeah. Okay.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni fujo sana pale nje, ukizingatia eneo ni dogo, afu watu ni wengi. So kama una walinzi wachache ambao hawajiwezi, na kwa ni shida kwako wewe msanii.
Na uliniambia kwamba kuna miongoni mwa mashabiki watu wazima mishipa imewatoka.
Kuna jamaa yani nimemwona mtu mkubwa kabisa, yani mshipa umemsimama, jasho linamtoka, anaimba kuhusu Diamond. Nikaa nikamcheka sema sasa kumbe kuna mashabiki, unaweza ukahisi labda hawa mashabiki wote ambao wanakuja kuangalia show za Mondi ni vijana wadogo wadogo, umeona?
Yeah.
Lakini kumbe kuna paka watu wakubwa kabisa. Ni mtu mkubwa, umeona?
Yeah.
Kwanza jamaa fulani black hivi, yani mishipa ya shingo imemsimama akipiga mayowe kwa sababu ya Diamond.
Nilikuwa naangalia interview ya yule dogo ambaye amemkumbatia Diamond, amefanyia interview mna moja ya kituo.
Yeah.
Na yeye unajua ametengeneza dread kama za Diamond. Sasa anasema hajaoga tangia ile siku kamkumbatia Diamond.
Okay.
Yani kuna watu wana imani hizo, ile harufu, ile jasho la Diamond aendelee kuwa nalo mwilini.
Atake harufu baraka zile.
Baraka naamini. Kwa hivyo anasema ni hajaoga tangia siku ile amemkumbatia Diamond.
Okay.
Nimeshangaa by the way, lakini ni vitu vya kawaida.
Yeah.
Tumeona kuna watu wakiongea hizo kauli pale inapotokea wamekutana na watu ambao wanawakubali ama kuwapenda.
Anazungumzia jamaa kumkumbatia Mondi na kufurahia jasho.
Yeah.
Nimekumbuka miaka ya nyuma kidogo, kuna jamaa alikwenda, alikuwa ni Fiesta Tanga Mkwakwani.
Yeah.
Sasa Mondi alikuja siku ile. Mondi alikuja pale akapiga show, alafu akawa anakula Big G ile, Jojo anatafuna.
Okay.
Alipoitema chini, kuna mwana akaichukua akaitia mdomoni.
Yeah.
Akaja mtaani anaambia watu hii alikuwa anakula Diamond, umeona?
I see.
Kwa kwake ile kwa furaha sana kushare Jojo.
Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo ushabiki unaweza ukafanya watu wafanye vitu ambavyo kwa
Yeah.
I say.
kawaida ni ngumu kuweza kufikiria,
Yeah.
Kabisa.
can even imagine.
Yeah, by the way, pole sana kwa Lukamba. Unajua Lukamba amepata kadhia siku ile pale Uwanja wa Taifa, eh?
Ilikuwaje?
Yeah.
Wakati muda ule makamu wa rais anamuita Diamond, walianza kuwazuia mashabiki kwa sababu mashabiki nao walikuwa wanataka waende wamfuate Diamond. Kwa hivyo wangeharibu kule, na unafahamu tena makamu analindwa.
Okay.
Unaelewa, kwa usalama wa taifa wale na baadhi ya askari wakawa wanaondoa watu. Sasa Lukamba si unajua tena anashuti yule inabidi awe nyuma ya Diamond wakati wowote, unaona.
Okay. Eh.
Kwa hivyo anakimbia hivyo, wale hawamjui bwana.
Yeah.
Sikamkunje bwana, kamsukuma kule.
I say.
Wale usalama wale.
Kamsukuma kule Lukamba wale usalama eh.
Yeah.
Sema ndio hivyo, alikuja kuposti mwenyewe Lukamba siku ya pili.
Ukuta hawako hata Instagram.
Yeah, hata hawamjui unajua.
Unless labda alivyokuwa labda wake alivaa pensi nini nywele zile, alafu na ile cameraman akasema wewe mwandishi gani?
Na zile nywele zake. Yeah.
Unajua afu wale ni watu wa serikali usalama, kwa hiyo ikawa ngumu kidogo.
Yeah, okay. Do, Pole kwake. So niseme pia kwamba nimependa Diamond sasa hivi ameanza kuruhusu kufanya collab na wasanii wengine nje ya WCB. Sababu mara ya mwisho collab ambayo amefanya ni ya Fid Q remix ya nini ile ngoma ilikuwa inaitwa
Fresh.
Fresh.
Fresh, unaona, ambayo ilileta shida pia. Mara nyingi sana tumeona Diamond akifanya collab na wasanii wake wa WCB. Kafanya collab kibao na Harmonize, amemsaidia katika bado kwa Ngwaru, tunaona kwa Rayvanny.
Yeah.
Hivi ameshafanya na Mbosso
Mbosso amefanya kwenye Jibebe tu.
Jibebe ile ya pamoja
Jibebe walikuwa watatu
Yeah.
na so obvious ni kwamba wote amekuwa akifanya nao kazi.
Yeah.
Queen Darleen kamfanya naye kwenye ile tu ya pamoja kabisa,
Yeah.
Yeah.
ile ambayo na Rich Mavoko alikuwemo, si ndio?
Chimavoko
Yeah.
Lakini sio Zilipendwa.
zilipendwa.
Oh no, alishawahi kufanya nyingine ya muda mrefu nimekumbuka, ambao video alishoot jamaa Tajiri Mshara, sasa hivi hayupo kwenye ramani.
Zilipendwa. Okay.
So nimefurahi kuona kwamba Jux kampata Diamond, kwa sababu huyu jamani treasure, ni hazina ya taifa kwa ukubwa aliofikia, anavyotuwakilisha nje ya Tanzania.
Yeah.
Nadhani kwa wale watu waelewa, wale ambao wanasema it's all about business, na acha kuweka ego pembeni, naweka ego pembeni, naongea na Diamond, let's do business, tufanye ngoma unipeleke. Nadhani ni kitu ambacho Jux kitampeleka mbali. Angalia Innoss'B, msanii ambaye tulikuwa hata tumjui, sasa hivi
Yeah, well.
Yeah.
alikoenda mbali.
Yeah.
Mpaka na of course najua hiyo ngoma itapata nomination nyingi, ikapata Shavlock perform na Wizkid, unaona. Kwa hiyo kuona kwamba kwanza mtu kama Jux ambaye mwanzoni kabisa kuna wakati watu walikuwa wanahisi kama hazihivi na Diamond, labda kwa sababu ya wote watu wa fashion na nini, lakini kumshirikisha Diamond na Diamond kuwa na kuweka like energy yote
Yeah, watu walisema yeah. Yeah. Aya, kaipania hasa.
Yeah.
kwa ajili ya ile ngoma, nadhani tutegemee kumuona Jux akifika sehemu kubwa zaidi ya alipo sasa. Au nyewe mnaonaje?
Yeah, ni kweli. Na ulisema kwamba mwanzoni watu walihisi pengine kuna kutokuelewana kati ya Mondi na Jux, na ilizungumzwa sana kwa nini labda hata katika hizi birthday hakuna kupostiana, umeona, yani vile, yani kama vile hawajuani.
Yeah.
Wengi walikuwa wakizungumza labda kuna kutokuelewana, lakini kwa kitu kama hichi kiukweli kwa mashabiki pia wa Diamond, mashabiki wa Jux, kwao imekuwa ni kitu kizuri sana, na hata katika mziki wetu. Na tunaona kweli ni kwa miaka mingi hapa Jux amekuwa akiachia ngoma, anafanya video kali, lakini tunaona ni ngoma kali, ila kuna sehemu inabidi afike bado hajafika. So nahisi utakuwa ni wakati sahihi kwake wa yeye kusogea, kwa sababu uwezo anao na amekuwa akiwekeza pesa nyingi katika mziki wake. So nadhani huu utakuwa ni muda sahihi kabisa kwa Jux.
Mimi naweza nikaongea kwa sababu watu wengi walikuwa wanajiuliza inakuwaje Jux hafanyi sijui collab za kimataifa na nini. Lakini naweza kusema katika collab ambazo amefanya zenye akili na zenye maana, basi ni collab hii ambayo ameamua kumshirikisha Diamond kwenye albamu yake. Kwa sababu moja, tunafahamu ukubwa wa Diamond. Yaani sasa hivi unaweza kumchukua msanii wa Nigeria ukafanya naye kazi sio kubwa, ila kuliko Diamond, ukafanya na Diamond ikawa ni kazi kubwa sana kutokana na power.
Kuliko Diamond. Yeah.
Alafu mwenyewe ni mtu ambaye akikiamulia kitu lazima anataka kiwe kikubwa.
Mtu wa fitna.
Yes, angalia Mbosso wa kipindi kile watu walikuwa wanamkataa, lakini angalia alivyoweza kumsafisha na kufanya sasa hivi Mbosso amekuwa dhahabu, watu wanamkubali na kumuelewa. Kwa hivyo ana hiyo talent ya kwamba akiamua kupush kitu kitakuwa na watu wanakipokea. Utaelewa vile vile ukubwa wa fanbase yake, mashabiki anao ni wengi sana ambao wako msupport. Kwa hivyo Jux anaweza kusema hili ni kama ni tobo lingine ambalo linazidi kumsogeza sehemu nyingine kimuziki.
Na hana hiana.
Yeah.
Mara nyingi sana ngoma ambazo ameshirikishwa anazipush kama zake. Unaona kama ngoma ya Innoss'B anaipost kila mara.
Yeah.
Tofauti sana na wasanii wengine hasa wa Nigeria kuwashirikisha, kama anakubali sana ataweka post mbili.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kama kawaida post moja then milele hiyo, hata sema tena kuhusiana na hiyo ngoma.
Imeisha.
Kwa hiyo mimi nasubiria sana kwa hamu, kwa sababu kuna ile scene wako mbele ya duka, kuna kina dada huko kwenye pikipiki pale, ile itakuwa ya kinyama sana ile scene.
Sana.
Yeah, kweli.
Unaona ukizingatia kwamba watu wote wawili ni watu wa fashion. Kwa hivyo kuna mauaji mengi sana yatakuwa yamefanyika humu ndani.
Yeah.
Wamepaniana kwamba lazima huyu amuumize huyu, yani lazima kwamba huyu jamaa unamjua ni hatari.
Yeah.
Kwa hiyo lazima hapa nikilegeza kidogo tu ananiumiza.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kupaniana kwenye masuala ya kuvaa, hiyo itapelekea ngoma kupendeza kuangalia, yani unapoiangalia lazima utaenjoy tu.
Okay. Shout out kwa Mbosso by the way, tumemzungumzia hapa. Naona ameingia studio na Vanessa, walikuwa kwa S2Kizzy.
Yeah, V-Money.
Na S2Kizzy naona anapata ile A-list cream yote, yani ngoma zote zile za sasa hivi kubwa kubwa, naona wanamkimbilia S2Kizzy.
Yeah. Yeah, kabisa.
Na I'm happy kwamba WCB kina Diamond wamemembrace, Kwa maana kwamba amekuwa kama official producer wa WCB sasa hivi. Na nani, Liza amebakia kuwa engineer zaidi. Sababu nahisi Liza ni mzuri sana kwenye final. Yani Liza amekuwa executive producer. Kwa mtu ambaye anafahamu muziki, nikisema niseme hatua ambayo amefikia Liza, nasema ni hatua kubwa zaidi. Amefanikiwa kwa sababu kuna watayarishaji wa muziki ambao wanatengeneza beat peke yake. Halafu kuna wale ambao ni producers ambao wanaweza kufanya beat na kufanya mastering na kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi nadhani amefikia katika level ya kuwa executive zaidi, kwa maana anafanya mastering za video za ngoma ambazo S2kizzy amezifanya na Diamond na Rayvanny na wengine, alafu pia ana finalize. Kwa wengine wanaweza wakahisi kama vile kapotea kafanyaje, lakini nahisi katika kubadilisha test wameona S2kizzy ni mzuri zaidi, kwa maana kwamba test zake pia ziko more international. Kama unaona ambavyo hiyo ngoma ya Nora Fatehi na Rayvanny, Mhindi yule, lakini amependa ile version ambayo beat ambayo imetengenezwa na S2kizzy. Kwa hiyo unaona wanamuembrace zaidi, ndio maana sasa hivi wanaenda naye kwenye tour, na unakumbuka alipokuwa Iringa kuna picha walipost wako hotelini pale, watu wanarekodi. Nadhani hiyo work ethic, nilirepost hiyo picha kwa sababu ilinionyesha jinsi ambavyo Diamond hataki kupoteza muda. Sababu unajua kusafiri you waste your time, unaona? Kwa hiyo muda kama huo akiwa anasubiria mambo ratiba zingine, yuko hotelini na producer wake, vitu vinaenda, hawi bored. Nadhani hiyo ndio ethic ambayo wasanii wengi pia wanatakiwa waifuate.
Na naweza kusema kwamba Mondi inawezekana pengine kama sio kujifunza, ameondokana na ile kasumba ambayo wasanii wengi wanayo hapa Tanzania. Wengi wakishaona wamefika kwenye level fulani ya mafanikio wanaridhika.
Wanaridhika.
Wanaona kama like yo nina kila kitu, siwezi kushuka na vitu vingine kama hivyo. Wanasahau kwamba muziki ni muda. Itafika muda kama huko serious, watakuja wengine utawapisha. Kwa hivyo Mondi anafanya hivi kujaribu kuitetea nafasi yake. Yaani ana hofu na kesho yake. Na hicho ni kitu kizuri sana kwenye maisha, kwa sababu wanasema kwamba hutakiwi kuridhika, inabidi upige kazi kama una kitu, na ndio kitu ambacho anakifanya Diamond.
Kama underground.
Kwa hivyo Yes, kwa hivyo wasishangae mtu kama Diamond anasema yeye ni hitmaker, na kweli, kwa sababu anachokifanya anatengeneza nyimbo nyingi sana, nyimbo nyingi sana, na anasema kwamba idea sometimes zinakujia maeneo tofauti tofauti, na unakuta watu wengine kwa mfano kama Diamond anavyosafiri safiri sio kwenye matua na nini, kaenda kaona wanyama, kaona vitu tofauti, anapata idea ya wimbo, anafanyaje kama ana producer? Kwa hivyo unakuta kama yuko na producer ni rahisi zaidi, akiwa na idea anaingia, bwana turekodi hiki kipande tena tuongezee, Rayvanny weka kitu hapa, unaona. Kwa hivyo moja kwa moja lazima
Muda wote anaweza karekodi.
Na hiyo inamfanya na kuwa mwandishi mzuri sana na kujua melody. Unajua kama unafanya yani kila siku wewe unakuwa unaandika, kila siku unaimba, kwako inakuongezea nafasi nzuri ya kuwa mwandishi mzuri na kuweza kufahamu jinsi gani ya kuimba katika beat na vitu kama hivyo.
Na kumbuka tulipost katika akaunti yetu ya Instagram ya inamuonesha Wizkid alikuwa anarekodi ngoma kwenye swimming pool. Yani kafunga vifaa pale, kuna producer pale amekaa kwenye kochi hivi, kawekewa mic, anaingiza vocal. Nadhani haya ndio maisha ya wasanii wengi sasa hivi ambao muziki ndio maisha yao. Kina Future naye ni mtu wa aina hiyo sana. Akija hotel, nadhani hata alipokuja kipindi kile alikuja South Africa, akaenda akaja Dar pia, alikuja na vifaa na producer wake. Kwa hiyo hotelini hawi bored, anarekodi ngoma kama kawaida. So hiyo ni lifestyle ambayo Diamond ameamua kwenda nayo, kuendana na jinsi ambavyo wasanii wengi wa Marekani wanafanya, kina Chris Brown, kina Yeezy, wanarekodi na studio, wanatembea na studio na maproducer wao. So wewe una mtazamo gani mwana SNS? Tumezungumza kuhusiana na ulinzi wa Diamond Platnumz na alipo upgrade. Bila shaka kama hujaiona hiyo video, nenda katika account ya Instagram ya Diamond uione. Hatutaiweka hapa hiyo video kwa sababu masuala ya copyrights, kwa hiyo utaona tu screenshots. Lakini kama unataka kuiona na kisha usikilize majadiliano haya katika recap hii, basi nenda katika account yake then njoo useme chochote. Tunarejea katika recap nyingine ambayo kidogo ina connection na hii hapa, lakini tumeona tutenganishe kwa sababu hii yenyewe pia ipate uspecial wake.